Habari yako? Karibu tuendelee na simulizi yetu nzuri ya Umasikini Wangu Ulinifanya Nidondokee Mikononi mwa Jini. Basi ni baada ya Munira kuyeyuka, nilibaki na bibi. Bibi akaanza kuniuliza kwa sababu Munira aliyeyuka mbele ya macho yetu wote wawili. Bibi akaniambia baada ya kumsimulia kila kitu. Sasa sikiliza, kuna ustadhi anaitwa Ramadhani. Huyo ndo balaa, na kushauri tu uende kwa huyo ustadhi, atakusaidia haya matatizo. Na kama kakwambia kwa ndugu zake wanakuinda, basi ujue upo hatarini. Basi yule bibi baada ya kumsimulia ndo alinipa ushauri huo. Lakini kimoyomoyo nilikuwa najua Ustadhi Rama hawezi kukubali kwa sababu ya tukio lile nililokuwa nimemfanyia. Basi maisha yaliendelea nikiwa nafanya kazi kwenye ile garage, na ile pete niliyoambiwa ndio ulinzi wangu na Munira nilikuwa siiachi popote ninapokwenda, niko nayo. Yule baba niliyemuibia pesa alikamatwa baada ya chama chake kile chenye pesa zake kugundua kuwa pesa hazijaingia kwenye akaunti ya chama. Basi baba yule baadhi ya mali zake likiwepo na gari lake lile na vitu vingine vilipigwa mnada kufidia deni lile. Baba yule alikuwa na hasira na ile gereji yetu kweli kweli, kwa sababu alikuwa na uhakika kwamba pesa zote aliibiwa pale pale. Baba yule alijaribu kuzunguka na waganga kadhaa kuroga, ilishindikana. Bila shaka pete ambayo nilikuwa nayo ilikuwa inanilinda ile. Basi baada ya baba yule kushindwa kwenye uchawi, sasa alianza kutumia nguvu. Basi ikiwa ni siku mpya pale gereji kwetu tulikuwa tumekuta pamevunjwa na baadhi ya vifaa vya thamani kabisa vilikuwa vimeibiwa, na magari ya watu ambayo yalikuwa pale, vifaa mbalimbali viliibiwa. Da, kiukweli mzee Faruku kwenye kuamini ushirikina na yeye alikuwa yumo, alikuwa na waganga wake anaowaamini na yeye yule mwenye gereji. Baada ya tukio lile alienda kwa wataalamu wake na kufanya mambo. Wiki moja hata haikuisha, Mr. Charles alipigwa na ugonjwa wa maana. Yeye mwenyewe alituma watu na kukiri kwamba ndo aliyehusika na kuvunja ile gereji na kuiba. Hakika baba yule alipata tabu, maana ilibidi apigwe faini ya milioni 50 tena na mzee Faruku mwenyewe yule mwenye gereji. Na ile pesa aliilipa kwa kuuza baadhi ya mali zake ambazo alikuwa akawekeza, ikiwemo na nyumba anayoishi. Kiukweli nilifurahi mno kwa zile tabu alizokuwa anazipata, maana enzi hizo alisababisha ninusurike kuuawa mimi. Pia nilitolewa figo kisa madeni ya uongo tu alionisababishia. Kwa hiyo sasa kibao kimemgeukia yeye na mimi nikafurahi. Maisha yalizidi kuendelea huku zile pesa zangu za benki zikiwa bado sijazigusa na ziacha zinaendelea kupumua tu benki. Wiki kadhaa zilipita, hapo ndo nilianza kukutana na misukosuko sasa. Yaani nilikuwa naona kabisa kifo kinanifuata cha kila aina. Mara ninusurike ajali, mara usiku niote nipo porini nataka kukamatwa kukatwa kichwa, na nikiamka nakuta kweli niko porini. Basi ilimradi vimbwanga. Basi siku hiyo ndo ilifanya nijue mambo yapo serious. Nilikuwa nimelala vizuri tu usiku, lakini usiku kuna kama watu wa ajabu hivi wamevamia pale nyumbani wakiwa na upanga mkubwa. Basi walianza kulazimisha kutaka kunikata na lile panga. Ndio nimeota hapo. Kiukweli nilipambana mno. Katika hali ya kupambana nilifanikiwa kuponyoka, ila walifanikiwa kunikata kiganja cha mkono. Basi nilishtuka kutoka usingizini, lakini nilishtuka kuona mkono wangu umekufa ganzi, huku chini damu zikiwa zimetapakaa kweli kweli. Nilipiga makelele na kumwamsha yule bibi baada ya kugundua kwamba ni kweli sina kiganja. Yaani kilikuwa kimekatwa kiukweli kabisa. Bibi yule aliamka pia na majirani nao pia waliamka na kuja pale chumbani kutokana na makelele niliyokuwa nimepiga. Kiukweli ilikuwa kitu cha ajabu. Majirani wale walibaki wanashangaa na kujiuliza kwamba imekuwa kuwaje mpaka nakatwa kiganja. Kiukweli ilibidi nidanganye tu kwamba kuna watu walituvamia na ndio wamefanya hilo tukio. Bibi yule yeye alikuwa anaelewa kinachoendelea kwa sababu nilikuwa nishamsimulia huko nyuma. Basi usiku ule ule nilikimbizwa hospitali. Majirani walichanga pesa kwa sababu ya mimi Nilikuwa sina pesa za kutosha. Yaani mkono ule kukatwa ilikuwa ni kama ndo chanzo cha ugonjwa wangu. Yaani baada ya kufikishwa tu hospitali nilipata ugonjwa wa ajabu. Mdomo ulikuwa unafunguka kwa tabu sana. Yaani hakuna kiungo chochote kilichokuwa kinafanya kazi. Kifupi nilikuwa kama nimeparalyze hivi. Niliumwa ugonjwa ule mwezi mzima. Yaani nilikondeana na kubaki kama mti uliokauka, mifupa mitupu, kichwa tu ndo kilikuwa kinaonekana. Yule bibi ndo alibaki mtu wa pekee anayenijali. Mzee Faruku yule mmiliki wa gereji yule alikuwa ameamua kunipotezea kabisa na kunitelekeza. Kashaona nimekatika mkono tena. Ndoto ambazo nilikuwa naota sasa zilikuwa ndoto mbaya mno. Yaani nyingi zilikuwa zinahusu mimi kufariki na nilikuwa naponea chupuchupu. Ndio hivyo hivyo. Bibi yule aliamua kufunga safari mpaka kwa Ustadhi Rama ye mwenyewe, ambaye alikuwa ndo maarufu kwa ajili ya kukamata majini. Lakini naweza sema ustadhi yule alikuwa yupo kibiashara. Yaani alikuwa hawezi fanya kitu pasina kutanguliza pesa mbele. Bibi yule alikataliwa na kuambiwa bila milioni 1 kazi haiwezi kufanyika. Kiukweli nilikuwa naumwa mno, yaani muda wote nilikuwa naona sura ambazo sijawahi kuziona. Ni kama vile zinaelea angani huku zikiwa zinanicheka. Basi baada ya bibi yule kunipa maelezo ambayo kapewa na Ustadhi Rama, ilibidi nimpe bibi yule namba ya akaunti na namba za siri ili akatoe pesa kule benki apeleke kwa huyo Ustadhi Rama. Nilimwamini bibi huyo kumpatia akaunti yenye pesa nyingi kwa sababu nilikuwa sina namna. Bibi yule alifanikiwa kutoa pesa na kumpelekea Ustadhi Rama. Lakini ustadhi yule alipokuja pale nyumbani ambapo nilikuwa nimerudishwa kutoka hospitali mpaka nyumbani, alipokuta ni mimi, aligoma kunifanyia huduma na kutaka ongezwe milioni 1 nyingine kwa sababu nilimfanyia kitu kibaya. Yule bibi nilimwambia akachukue pesa nyingine umpe. Kwa kweli alifanya hivyo hivyo. Basi Ustadhi Rama alianza kufanya dua zake na mambo yake. Siku hiyo alifanya visomo vya kila aina, lakini wala sikupata nafuu wowote. Basi alirudi kwake akiahidi kuja tena kesho yake kuendelea na huduma. Siku inayofuata taarifa ambazo zilitufikia pale nyumbani ndo zilikuwa za kutisha. Yule Ustadhi Rama alifariki usiku bila hata kuumwa. Yaani alikuwa amelala tu usiku ikawa ndo jumla jumla. Hakika kifo cha Ustadhi Rama kiliibua maneno mengi na minong'ono mingi sana. Watu walipopata taarifa kwamba mara ya mwisho ustadhi yule alikuja kunisomea visomo mimi, basi waliamini mimi ndio chanzo. Uvumi huo ulizidi kuchochewa zaidi na Damas. Yaani bwana Damas alikuwa ndo anasimulia kila mtu kwamba mimi ninaishi na jini na ndo lililomuua Ustadhi Rama. Yule bibi ambaye alikuwa anakaa na mimi aliitwa kule mpaka kwa mwenyekiti wa mtaa na kutaka mimi nifukuzwe pale nyumbani kwa sababu ya tetesi kwamba mimi ninaishi na majini. Bibi yule alijaribu kunitetea lakini haikusaidia. Alipewa wiki moja tu mimi nisionekane kwenye mtaa ule. Zilipita siku kama mbili, yule nesi jina la Tesi, Nesi Tesi yule alikuja pale nyumbani kuniona. Sijui alikuwa kapata taarifa wapi kwamba mimi nipo hoi kitandani. Basi bibi huyu inabidi apelekwe kwa ustadhi mmoja hivi, yupo huko kijijini. Ustadhi huyo hajawahi shindwa na kitu na hahitaji pesa ya mtu yeyote. Huyo ni kiboko ya vitu vya ovyo kama hivi. Hayo ndo maneno ambayo alikuwa anasema Tesi. Kiukweli bibi alipata mizuka kweli kweli, yani siku hiyo hiyo alimwambia Tesi tuondoke. Ni kweli bibi alienda kutoa baadhi ya pesa benki. Sisi hao safari yetu ilielekea mpaka kijiji ambacho kilikuwa sio mbali na pale mjini. Basi tulifika pale kwa ustadhi, kwa huyo ustadhi ambaye tumeambiwa huko kijijini. Kwanza ilibidi tumsubiri, maana tuliambiwa yupo msikitini. Tukiwa hapo nje pale nyumbani kwake, huku mimi nikiwa hoi taaban nimelazwa, yule ustadhi alimpigia simu mkewe akiwa pale nyumbani, na yeye alikuwa yuko huko huko msikitini. Akamwambia, mke wangu, naona kuna wageni hapo nyumbani. Sasa naomba huyo mgonjwa mvue nguo zake na kila kitu kilichopo mwilini mwake ukitoe. Pasha maji halafu mmwagie, mimi nakuja.
Hayo yalikuwa maneno sasa ya ustadhi kwenye simu anaongea na mke wake. Hata mimi nikiwa nasikia, maana mama yule alikuwa ameweka sauti ya juu kabisa. Hakika nilipata imani kwamba pale tutapona. Yaani mtu yuko mbali lakini ashatuona kwamba tuko nyumbani na akatoa maelezo kabisa. Basi yule mama kama alivyoelekezwa ndo alivyofanya. Ustadhi yule alirudi baada ya lisaa hivi kama limoja hivi, na alikuta nipo uchi wa mnyama, huku nikiwa natetemeka tu, yaani mwili ulikuwa umekonda umeisha. Yule ustadhi alianza dua zake za hapa na pale, huku akiwa ananizunguka. Alikuwa akashika vitu vingine hata sijawahi viona na sivijui kwanza. Siku hiyo nililala pale pale kwa ustadhi. Siku iliyofuata huduma iliendelea. Nakumbuka nilikaa pale kwa ustadhi wiki kama moja. Walau hapo ndo nilionekana kuwa sawa, maana nilianza hata kupiga hatua moja moja kutembea. Kijana, ulikuwa umezungukwa na viumbe vya hatari sana. Sema una bahati, ulikuwa na mizimu mikali ilikuwa inakulinda, ila muda wowote ulikuwa unachukuliwa kwa sababu walikuwa wameshamaliza kila kitu hawa. Kwa sasa hivi upo sawa na hawatakusumbua tena. Kitu ambacho naweza kukusisitiza ni wewe kuswali sala zote za Mwenyezi Mungu na kuhudhuria msikitini kupata mafunzo. Yule ustadhi aliongea maneno mengi sana. Basi mzee wangu, mimi ndo nikamwambia sasa, mzee wangu, mimi ni Mkristo, kwa hiyo utaratibu wa msikitini kiukweli mimi siujui na sijui upoje. Ilibidi niwe muwazi kwa yule ustadhi. Akasema, Devi, imani yako ndo itakuponya na kukulinda. Kama wewe ni Mkristo basi zingatia kama imani yako ikutakavyo, naamini utakuwa sawa. Ustadhi akaniambia, Devi, imani yako ndo itakuponya na kukulinda. Kama wewe ni Mkristo basi zingatia kama imani yako ikutakavyo, naamini utakuwa sawa. Yule ustadhi kiukweli alikuwa mtu poa sana. Nilikaa pale kwa ustadhi karibia miezi miwili, huku bibi yule yeye akikaa mjini. Mawazo yangu yalikuwa ni pesa, kwamba nitakuta bibi kazimaliza zote. Maana miezi miwili si midogo. Baada ya kuona nipo sawa, niliamua kurudi mjini sasa. Yule bibi pale alipokuwa anakaa alikuwa kahama. Bahati nzuri alikuwa kahamia mtaa karibu na pale. Nilienda mpaka pale alipohamia huku nikiwa na hasira na kwambia kwamba atanitambua, maana imani yangu ilikuwa ni kwamba pesa zangu kazimaliza yule. Basi nilifika mpaka pale kwake. Kiukweli nilibaki tu nasema Mungu nisamee, kwa sababu bibi yule alikuwa kanitunzia kila kitu changu vizuri. Zaidi zaidi alikuwa ametumia pesa kidogo tu na alikuwa kafungua genge maeneo yale ambayo alikuwa kahamia ili liendelee kumsaidia. Kiukweli nilifurahi mno na kuona yule ndo ndugu yangu wa kweli. Basi maisha yaliendelea, mimi na yule bibi tukiwa tunasaidiana kuendesha genge. Sikutaka kukurupuka na zile pesa, maana niligundua naweza kushtukiwa. Genge letu lilizidi kuwa kubwa, hatimaye tuliligeuza na kuwa duka. Kidogo kidogo duka lilikuwa na kuwa kubwa nakwambia. Kila mtu pale mtaani alikuwa ananisifu na anatusifu wote juhudi zetu mimi na yule bibi. Karibia mwaka mzima ulipita. Hapo ndo niliamua sasa kuanza kujitanua, maana niliamua kufungua gereji yangu sasa. Basi nilianza na vifaa vichache vya kuuza, tena vile vya muhimu. Na kadri siku zilivyozidi kwenda ndivyo ambavyo niliongeza vifaa mpaka miezi 5 hivi inapita, gereji yangu ilikuwa imeanza kupata wateja. Basi mzee Faruku yule aliyekuwa meneja wangu, aliyekuwa mkubwa wangu kule mwenye gereji yake, alikuwa akapata taarifa zangu kwamba na mimi nina gereji na inafanya vizuri kweli kweli. Siku zote binadamu huwa hapendi mafanikio ya binadamu mwenzake. Mzee Faruku siku hiyo alikuja pale gereji kwangu na alikuja kama mtu mwema hivi, na mimi niliamini hivyo kwamba huyu ni mwema. Zilipita wiki kama mbili pale gereji kwangu sikupata mteja hata mmoja. Yaani kutokea kuwa na wateja wa kutosha, lakini wiki hiyo hata mmoja sikumuona. Jamani, kipindi hicho nilikuwa nawasiliana na Tesi mara kwa mara, ilibidi nimshirikishe. Basi Tesi aliniambia nirudi kwa ustadhi kule kijijini, yule aliyeniponyesha. Na kweli nilifanya hivyo.
Ustadhi yule alinieleza kila kitu na alinisihi kuwa na imani katika Mungu na nisiwaamini watu ovyo. Kuanzia siku hiyo, gereji yangu ilikuwa haikauki wateja. Yaani kutokana na ufundi wangu hodari, nilianza kupata wateja. Kipindi hicho Bwana Mudi alikuwa ashafukuzwa kwa Mzee Faruku pale, kwa sababu Mudi ilisadikika anatembea na mtoto wa Mzee Faruku. Kwa hiyo alikuwa yupo yupo tu mtaani baada ya kutimuliwa kwa Mzee Faruku. Mudi mimi mnamkumbuka yule aliyekuwa ananitisha na kunifanyia mambo ya hiana wakati niko kwenye gereji ya yule Mzee Faruku. Lakini sasa na yeye amefukuzwa kazi. Bila hiana, mimi niliamua kumwajiri Mudi pale kwenye gereji yangu kama msaidizi wangu. Kwa hiyo sasa tunaona sasa hapo tujifunze jamani. Usimdharau mtu maana hujui kesho yako. Kama tunavyoona Bwana Mudi alikuwa ananifanyia roho mbaya, lakini mwisho wa siku na mwajiri mimi mwenyewe Mudi huyo huyo. Basi mwaka mzima ulipita, gereji yangu ilikuwa kubwa pale mjini kama ilivyo tu ya Mzee Faruku. Nilikuwa nauza mpaka vifaa vya magari. Upande wa Bwana Damasi, kazi ya kuuza karanga ilimshinda baada ya kuwa mguu wake ule wa bandia umeharibika na alikuwa hana uwezo wa kuweka mwingine. Hela ni nyingi inahitajika. Basi Damasi alirudi kwenye kuombaomba, akikaa na sinia lake barabarani. Hakika nilitamani nimsaidie tena Damas, hata kumpa kibarua kwenye gereji yangu, lakini nilipokumbuka yale aliyonifanyia, huo moyo sikuwa nao tena. Nilikuwa nampita tu kama simjui. Damas alitamani sana kuniomba msaada, lakini kwa yale aliyonifanyia alikuwa anaisha kunitazama tu na kwa kujitilisha huruma. Alihisi huenda nitamwonea huruma. Basi mpaka naeleza haya, nahisi Damas atakuwa anaendelea na ombaomba yake, maana ni miezi mitatu sana sasa sijawahi kumuona. Na mimi naendelea vizuri nikiwa naendesha gereji yangu na nimeajiri vijana zaidi ya 10 kwenye gereji yangu na ninaishi maisha mazuri kabisa. Bibi yule niliyekuwa naishi naye na yeye alifariki mwaka jana. Kwa hiyo saa hizi naishi peke yangu, bado sijaoa, ila kwa ukweli nimetokea kumpenda sana Tesi. Natamani awe mke wangu, ila tabia zake ndo changamoto mno, maana yeye analala na kila mwanaume mwenye pesa. Kwa hiyo najikuta naishia tu kuwa rafiki yake. Huu ndio mkasa wangu ambao nimewaleteeni ninyi ndugu zangu. Naamini mmejifunza vyema kupitia haya niliyoeleza. Lakini pia tunaweza tukajifunza ya kwamba tusikate tamaa katika maisha. Na pia hakuna njia ya mkato kwenye maisha isiyokuwa na madhara. Ukitaka mkato, uwe tayari kupokea na madhara yake. Basi asante kwa kuwa nasi mpaka mwisho. Kwa heri.